Bongo Trendy TV.
But yes, of course, once again, mimi naitwa Casamalo bin Casanova again and again, tuko na legend wa kitambo hicho, lakini pia ni mtu ambaye alifurahisha moyo na alizikonga nyoyo zetu wakati wa Regina bwana. Ukisikia Regina unatamani uingie katika cup hata kama ni mdogo. Oh, joke na kutania kidogo. Tuko na Akili the Brain. Inakuwaje?
Shwari kabisa mzee, kama kawa.
Tuko poa. Bwana, mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nafurahika nikisikia nyimbo zako wakati mdogo mdogo, niko junk, nafikiri ulikuwa bora sana. Unafikiri kipindi kile uhodari wako wa kuteka nafasi na nyoyo za Tanzania ulikuwa uko wapi?
Kwa style yangu tu, style yangu ile ilikuwa ni unique ambayo ni ya Bhangra, so nimekubalika yani. Kabla hapo nilitoa ngoma kama mbili, lakini zilikuwa zimeenda, lakini watu wamenijua tu kama Akili, lakini hawakufahamu. Then nikaja na style fulani, nikachukua tu style fulani ya Kihindi beat, zile style za Kihindi, nikaimba Kiswahili ndani, so ikakubalika zaidi hivyo.
Kabla tujaendelea na interview, tunataka tupigie kidogo ile Regina kidogo, people waisikie kidogo tu, tupige hata ile
Sauti. Nishakula nyama mbichi, moyo ushapenda, wasi wako wa nini? Mnanifata fata fata, mnanisema sema, nimependea nini? Nimependea vyote, nakupenda Regina, nakupenda Regina. Hivyo kidogo inatosha mwanangu. Yeah.
ilikuwa ni back in the days. So, ngoma yako inaishi hivi sasa. Kuna zile ngoma ambazo zinaishi tu, tukimzungumzia Mangwea, Mitungi taishi, mabinti warembo, mimi ni mabinti damdamu zinaishi, Regina zinaishi. Ngoma za siku hizi haziishi sana. Mnafikiri kwa nini ngoma zenu zilikuwa zinaisha? Zinaishi ni production ama ni mashairi?
Well, mi naona tofauti ni mkubwa kuanzia miaka hiyo na sasa hivi. Mashairi yamebadilika, hata uandishi, alafu nyimbo pia. Miaka nyuma tulikuwa na nyimbo kidogo ndefu, sasa hivi nyimbo fupi, tuseme verse inakuwa ni fupi, mtu kaunganisha tena kidogo, ameshapiga tu kipande kidogo, amerudia kipande cha pili hicho hicho kwenye verse ya pili kama hook, nyimbo imeisha. Dakika 2 na nusu, dakika 3 nyimbo imeisha. Alafu sio kama tuseme miaka hiyo pia tulikuwa tuko wachache, unaona, tulikuwa tuko wasanii wachache na hata studio pia zilikuwa ni chache, unaona. Sasa hivi digital, yani mambo yamebadilika, tulikuwa analog miaka hiyo, sasa watu wanasema kitu tunaenda kidigital, unaona. Na vile vile nyimbo hazikai kwa sababu watu wanarekodi kila siku. Sisi pia tulikuwa tunarekodi kila siku, unaona. Lakini hii mitandao ndio imekuja kufanya watu ile kama sio kushusha. Mtu anataka kurekodi kwa sababu anajua YouTube inalipa, kuna hizi digital platforms zinalipa. So mtu anaona tu ni rekodi leo nitoe video itanilipa, huko atoe leo nyimbo huku itanilipa, hivyo. Miaka yetu tulikuwa hatuna, tulikuwa na tu madistributors wa nyimbo kazi zetu, na tukitoa nyimbo kwa mfano tunapelekea pale. Ilikuwa zaidi zaidi album, so single. Miaka hiyo ilikuwa so single zaidi, ilikuwa zaidi ni album, ambayo sasa hivi inaona hii trend imerudia sasa hivi ya album. Miaka yetu tulikuwa tunafanya zaidi album, single ilikuwa ni chache sana, unaona. So tunaenda tunauza album. Sasa tukiuza album tunapata mpunga wetu, tunarudi nao.
Okay, sawa. Sema bwana, kama unatutenga mashabiki zako, imefikia tu ngoma da, wanasema mpaka ujisikie ndio utoe ngoma. Hao inakuwa hivi mzee wangu.
Ndugu yangu, nimeshaongea sana mambo. Yaani nimeongea na ma interview mengi tu na watu tofauti kwamba mimi nafanya shows live. Mashabiki zangu hata Bongo Flava ni wengi. So wanapenda kuwaonyesha kwa mwaka mara moja au ngoma moja au mbili. Mwaka jana nilitoa ngoma mbili. Unaona, mwaka huu tena ndio nimekuja tena na bora niende.
Mwanzo wa mwaka kabisa.
Mwanzo mwaka kabisa. Ngoma zipo nyingi, sio kama kutoa. Unaenda kufanya gharama ya video, unaenda unatoa ngoma. Unaona? Unajua unavyofanya ngoma ukifanya, lakini kama unapata vile vile shows kutoka na Bongo Flava, yani shows za Bongo Flava, au sio? Ambayo unapata return yako, ndio unajua hii ndio inarudisha ile hela yako uliowekeza kwenye hii video. Sasa kama hupati shows wanangu, yani hupati shows za Bongo Flava, tuseme shows za Bongo, yani hizi kwenye platform za Bongo Flava hawakupi kazi, wadau hawakuiti. Unaona? Sasa ndugu yangu, mimi nifanye tu, nitoe pesa zangu nifanye. Si bora niwalishe watoto wangu na nifanye show ambazo zinazonilipa huko, ambazo nafanya na wahindi wangu kidogo napata pesa.
ambazo zinaniingizia mimi riski. Lakini kama huku unajua mimi nafanya ngoma kwa ajili ya mashabiki zangu, kusema ukweli. Ingekuwa wadau wananichukua kila show, napewa, napata shows. Hata sio show zote nionekane, show moja, mbili, tatu hivi, leo niko sehemu fulani, leo sehemu fulani nimepewa. Au sio? Watu wengine, kuna mashabiki zangu wengi bro, kama leo mmekuja mmenitafuta kwa sababu mnanifahamu. Au sio? Mnanijua ndio maana mmenitafuta. Au sio? Na nyinyi mnataka mpate interview na mimi hivyo, kwa sababu mnajua mziki wangu uko vipi. Na mimi kwenye shows lazima nikifanya, lazima watu wafurahi, watu wacheze. Ndo ngoma zangu zilivyokuwepo za siku za nyuma. Lakini sasa kama upate show bro, inakuwa ni ngumu. Ndio maana natoa nyimbo moja kwa ajili ya mashabiki zangu, wanafurahi tena nakaa. Nikishapata ninachofanya, nachota huku kwenye kazi zangu zingine, nakuja nafanya huku, ambapo huku sipati mafanikio yote. Ingekuwa napata mafanikio upande huo, kwa mfano wa Bongo tuseme, wadau wa Bongo Flava wangekuwa wananipa kazi mimi. Sio kama wanijui, wanajua, lakini sipewi. Sasa inakuwa inakurudisha nyuma. Mimi nigaramie tu kwa ajili ya mashabiki, ndio maana natoa ngoma moja moja kwa sababu ya mashabiki zangu kama nasema. Lakini kama wananiita kwenye shows, nafanya shows, napata pesa kutoka kwenye shows zile, kwa nini sitoe ngoma back to back? Naweza, lakini inabidi nafikiria mara mbili na balance, sababu video kufanya ni gharama bro. Naona sasa tukae tu tunatoa ngoma tu hivi bro, afu hamna chochote kinachoingia, ni ngumu.
Nikikwambia kwa origin ambao uko nao, kuna ile A-list wasanii ambao umewakubali wewe, unasema ni wasanii wakali kwako wewe, kwa define kwa origin uliokuwa nao na ubora wa muziki ambao unaofahamu ni producer sound, nikikutajia unitajie A-list ya wasanii watatu wakali ambao unawakubali wa kiume na wa kike. A-list yako inaenda kwa nani na nani?
Wasanii wako wazuri ni wengi, waimbaji kwa sasa hivi wako wengi, ndio maana nakwambia wasanii ni wengi tofauti na zamani.
Sema unaenda A-list yako.
At least kutokana na trending ni watu wanavyokwenda, wanatoa tofauti, watu wanavyokuwa na fan base yao, wako wengi ambao wapo, lakini nadhani wanafanya ambao wanatangaza nchi yetu pia, naona. So wapo wengi, mimi siwezi nikasema nimpendelee mtu, lakini wapo wazuri wanafanya, tuseme kila mmoja anayefanya vizuri anajijua na anasikia hapa anachosema. Yeah, lakini siwezi nikasema nimpendelee mtu fulani nimtaje, lakini wanajijua kama ni mtu gani au mtu gani yupo pale au wasanii gani na gani wanafanya vizuri. Wapo wengi ambao katika hii list unayosema, au kwa upande wa kiume na upande wa kike wapo wazuri, lakini sasa siwezi nikamsema labda nimemfagilia huyo huyu sijamfagilia. So mimi nasema wanafanya vizuri kwa wote ambao wapo katika mainstream, yeah, trending, yes. Mimi wote wanafanya vizuri naunga nao mkono.
Okay.
Yeah, wote wanafanya vizuri, yani wanaimba vizuri, naunga nao mkono. Kazi zao nzuri, basi hivyo.
Sawa. Sasa nyinyi back in the days tulikuwa tu define na trending bwana. Ni kwa mna trending, hakuna YouTube, hakuna TikTok, hakuna Instagram, ni wenyewe kwa wenyewe, ni vyuma vimeumana back in the days. Wanamuziki mkali sasa hivi tunaangalia trending. Unaungana nayo asilimia ngapi kwamba ili msanii awe mkali hivi sasa lazima tumuone kwenye trending?
Mimi naamini muziki mzuri. Sasa hivi unajua mambo ya trending, watu hata trending wananunua. Mambo viewers watu wananunua. No.
Uliprove hiyo story pia kama watu wananunua hivi vitu.
Ipo vitu bro, ipo. Yeah, watu wananunua trends, wananunua viewers. So kwa hiyo vitu mimi sifagiliki hata kidogo. Unaona? Miaka yetu tulikuwa tunafanya kazi hamna YouTube nini, lakini tulikuwa nakwenda kwa nguvu zetu. Sasa hizo trending pia zina ubaya wake. Ina maana kwa mfano, au tuseme kick. Usipofanya kick ina maana usikiki. Si ndo maana yake? Au sio? Miaka yetu sisi tulikuwa tunafanya muziki hamna kick. Unaona, tunafanya kick, yani tunafanya show nzuri, nyimbo nzuri. Unaona? Lakini kwa upande wa sasa hivi, wasanii wa sasa hivi hawa, kwa mfano anayejulikana ambaye wanaonekana ndio mnayosema trending, yani asipofanya kiki zake akikata miezi miwili mitatu basi kashapotea. Yani ninavyodhani ndio hivyo. Mimi nadhani hivyo. Ndio maana utamuona kila siku anaongelewa tu, anaongelewa tu, anaongelewa. Sasa mpaka mtu unaona kila siku anaongelewa huyo huyo tu. Naona sometime inakera pia. Ndio nasema kila asipoongelewa ina maana ushamsahau. Miaka ya nyuma ilikuwa hivyo, hamna vitu kama hivyo. So I don't know. Lakini mimi naona kazi ndo ziongei, kazi, nyimbo, Fanye kazi nzuri kwa bidii, kazi ziende. Unaweza kuwa na kazi nzuri lakini mtu anatafuta bado afanye trending, afanye sijui afanye kiki sijui nini ndio nyimbo iende. Mimi sifagili kitu hicho kabisa.
Okay.
Sasa ufanye trending ya nini kama unajiamini wewe kazi yako nzuri au kama unaimba vizuri? Toa tu ngoma, Mwenyezi Mungu atakusaidia mwenyewe. Kama imeandikwa kheri yako ipo, sasa unaiforce maana yake nini? Hivyo.
Sawa. Hivi unasikizaga ngoma za wasanii wengine, si ndio hivyo?
Mimi nasikiza wasanii karibu wote. Yes.
Na imani kwa ukongwe na unavyopenda muziki pia Diamond umeipa sikio.
Well, nilikuwa kwa sababu mwenyewe nilikuwa niko busy na imetoka wakati mimi na show zangu za maharusi na nini, sijapata muda ule kusema kweli kusikiliza, lakini nilisikiliza kama wimbo mmoja hivi, lakini sijui jina lake.
Ina
Nilikuwa sijui. Nilikuwa nasikia wallahi nilikuwa nasikiliza tu, sijakariri zaidi kidogo. Naona watu wengi wametotoa kwenye ma TikTok, naiona watu wanaimba imba, naona so hivyo wanaimba imba, so lakini so sijakalia kusema labda nimepata ule muda labda niseme nimepata kuisikiliza yote, hapana, uongo mbaya.
Okay.
Sababu ilivyotoka na mimi nilikuwa na show zangu za live hizi, unajua mimi napiga live band.
Yeah, I know.
Naona, so nikirudi, nimerudi usiku ndo siku ya pili tena najiandaa kuweka ma sound. Unajua mimi nafanya kila kitu mwenyewe.
Yeah, I know.
Yeah, sound kwenda kuseti nini na kupiga nini. So sijapata ule muda mwafaka kukaa, lakini nitaisikiliza. Yeah.
Tukizungumzia kwa ukongwe uliokuwa nao, kumekuwa kuna mambo mengi zaidi, au sio? Na kumekuwa kuna vita za hapa na pale, shika nishike ya muziki, wakina Harmonize, wakina Diamond, wakina Alikiba. Unapendeza kwa asilimia ngapi kuona wasanii wanajibizana, wanaingia katika mizozo mbalimbali?
Sipendi kabisa. Yaani naona kama ni ujinga tu. Kwani unagombana mwenyewe kwa mwenyewe? Yaani tuseme upo kwenye nchi yako, sawa? Alafu unagombana mwenzako. Yaani vita vya wenyewe kwa wenyewe faida gani? Na watu wa nje wanatucheka. Wakitu wanasema wajinga wale. Unaona? Mbona wengine hatuoni kugombana nchi zingine ambao wenyewe kwa wenyewe ni tuseme kwa wasanii. Mimi sijai kuona. Tena wanasapotiana, wanakwenda mbele. Sisi natakiwa tupeane nguvu wenyewe kwa wenyewe. Unaona? Tupendane ndo tuende mbele. Sasa ukisema yule ndo mzuri, huyu sio mzuri, huyu sijui hivi kafanya hivi, kila siku mambo ya ujinga ujinga tu, mara sijui wanasema nini, chawa huyu, chawa akasema huyu, yani ni like yani mimi sifagilia hata kidogo. Tukae pamoja tuendeleze muziki wetu, tuende mbele, watu wajue. Kama siku za nyuma mambo yalikuwa vizuri. Naona katika miaka hii miwili mitatu hii imeanza mambo ya uchawa uchawa too much.
Zungumzia kwanza ngoma yako mpya, Bora Niende. Ina ukweli wote, ushawahi kupitia nyuma pengine?
Hamna mtu asiyeumizwa bwana bro, kwenye mapenzi kila mmoja anaumizwa bwana mzee. Nadhani hata wewe mwenyewe ishakukuta.
Mimi bado sija experience kabisa.
Kweli? Haiwezekani.
Kama wangu hapa nimepitia kidogo.
Bwana ndugu yangu, hayo mambo yapo na sidhani kama mtu hajampitia. So mimi nimeongelea kwa sababu watu wengi mambo haya yanawakuta kwenye mapenzi, yanawakumba vitu kama hivyo. So mimi nimeivaa ile kitu na kuonyesha jamii kwamba watu wanavyoumizwa wanakuwa hivi. Nadhani umeona picture nilivyopiga pale, nilivyo active pale, yani kama actor kabisa
Sawa. Sawa, ni Bora Niende. Sema ngoma kali bwana. Tukupe hongera.
yani. Nashukuru sana bro. Nashukuru, nashukuru.
Na video imenyoka, Level Baba Traveler.
Level Baba, yani sasa hivi anaita LB. Level Baba Travel na mwenyewe akainyosha. Unajua idea inakuja saa nyingine tunakaa pamoja. Kama hii nyimbo tulikuwa na idea fulani, lakini tukaja tukai shift kidogo kufanya kidogo tofauti. Nadhani umeona hata kama katika nyimbo hamna hata mwanamke.
Sasa ni kweli hapo peke yako.
Unaona, niko peke yangu na napambana peke yangu na maumivu yangu.
Sure.
Hivyo.
Na maumivu yamepenya bwana.
Si ndio inavyotakiwa ukiumizwa kwa uondoke na yule mwanamke, unakaa peke yako unalia. So nimeonyesha ile hali halisi ya maumivu ya.
Ya maumivu.
Bongo Trendy TV.